Salama kabisa.
Mzima kabisa.
Niko poa alhamdulillah, Mungu mwema. Yeah.
Tuanze na mechi ya Jumapili, Simba dhidi Azam FC, uwanja Benjamin Mkapa. Simba kapoteza mechi ya 7 katika uwanja ule. Una lipi la kuambia watani juu ya hichi ambacho kimetokea?
Kwanza kwa nini uniambie tuanze mechi ya Simba?
Ndio ilianza saa 11 hivi.
Umefuata chronological order, basi hapo nimekuelewa. Yeah, kwa kweli unajua sio masiara bwana. Ndugu zetu, hii ni mechi ya 7 katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanapoteza mechi. Aidha wafungwe ama wasuluhu. Na iko kitu wanamtafuta tu mchawi, lakini uhalisia wa hiko ambacho kinawakuta sio kama ni bahati mbaya au sio kama ni kitu cha kushtukiza. Hapana, ni namna ya uhalisia uliopo kwenye kikosi chao pamoja na mfumo wao mzima wa timu yao. Sijui umeelewa. Unajua Benjamin Mkapa ni uwanja mkubwa sana. Benjamin Mkapa ni uwanja ambao Simba na Yanga tunautumia kama uwanja mama. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ule uwanja uliasisiwa na watu ambao waliupambania ili vilabu hivi viwili viweze kuutumia. Kwa ukijikuta unashindwa kufanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa, jua kuna namna, kuna vitu kwa upande wako haviko sawa, kama wewe ndio umeuchagua kama uwanja wako wa nyumbani,
Kuna vitu kwa upande wake.
vitakuwa havipo sawa, kwa sababu nimesema kile kiwanja vina waasisi. Kuna watu walikikabidhi kile kiwanja kwa Simba ama Yanga. Endapo wakaamua kukitumia kiwanja cha nyumbani, basi kuna vitu vizuri viende sawa, kuna mambo inabidi yaende vizuri. Lakini ukiona hivyo, basi ujue wamegeuka masharti, wamekiuka masharti, na ndio kinachowakuta ndugu zetu, wamekiuka masharti ya Benjamin Mkapa.
Masharti gani sasa Baraka ambao yapi?
Benjamin Mkapa bwana, ili haitaki danganya danganya. Ili ushinde inabidi uwe na kikosi kizuri, kikosi kizuri hawana. Ili ushinde lazima uwe na wachezaji quality, wachezaji quality hawana.
Hawana kikosi kizuri.
Ili ushinde inabidi uwe na mashabiki wanaoijua timu na wanaojua mpira kweli kweli, sawa? Mashabiki wao hawana. Lakini kubwa zaidi, ili ushinde vizuri Benjamin Mkapa, lazima uwe na uongozi ambao unajua nini unafanya na kweli wawe watu wa mpira. Hawa watu hawana. Sasa kile kiwanja sawa kinawageuka, kwa sababu simshageuka masharti, simshakiuka masharti. Sasa kitakachofanya yanakurudieni, ndio kinachowakuta ndugu zetu. Yani kama kuna jini waliliweka, basi ile jini linakosa chakula, mwisho wa siku sasa linaanza kuwatafuna.
Baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba akiwemo mchungaji wa Simba anasema kwamba Young Africans kile kiwanja nyewe mmekichezea ndio maana mmekimbia kutoka pale na kwenda New Amaan Complex Zanzibar.
Sio kweli, na ndio maana nanukuu nasema kwamba hayo ni maneno ya mkosaji. Siku zote wanasema mfamaji haichoki au haishi kutapatapa, sijui umeelewa. Wale kinachowakuta ni kukiuka tu masharti ya Benjamin Mkapa. Dhulma sio mahali pake. Walishawaingilisha watu pale wakawalia viingilio vyao Benjamin Mkapa. Kuna watu walilipia pale kwa ajili ya kuangalia mechi za kimataifa, lakini zile hela zikafanywa hivi. Benjamin Mkapa haitaki tabia hizo.
Yaani wakati walifidia
Mnakumbuka kulikuwa na mechi za kimataifa msimu uliopita, watu wakaambiwa mtakuja kuingia mechi inayokuja. Mwisho wa siku mechi inayokuja watu wakakata tena viingilio, na haikuwa mechi moja wala mbili, zaidi ya mechi tatu. Sasa ule uwanja haijafidiwa, dada yangu, mimi naongea nazo data.
Simba Day pale
Kwa mechi zote hizo aingie Simba Day. Mbona Simba Day walilipa? Mimi naongea nazijua data, sijui umeelewa. Kwa hiyo vile walivyokuwa wanavifanya ile dhulma ile. Sawa, Benjamin Mkapa haihitaji dhulma, ndio maana unaona yanawarudia tiketi za watu walizokuwa wanakula, sawa, pesa za watu zile, watu ambao walikuwa wanasafiri kwa ajili ya kuangalia mechi tarehe 8 mwezi wa 3, sawa, inawahukumu, inawarudia laana ile. Watu walikula viingilio vya watu, walizulumu nauli za watu, si umenielewa?
tarehe 8 mwezi wa 3.
Tarehe 8 mwezi wa 3, mwisho wa siku ndo kinachowakuta kile Benjamin Mkapa. Ule uwanja ni mtakatifu. Yaani ule uwanja ukijaribu tu kufanya mambo yako ya kiuniuni, ujue yatakurudia. Hii mechi ya 7 wanatokea hata hili. Warudishe pesa za watu, waombe radhi mashabiki wao na watu wa mpira kwa ujumla, sawa? Wanyooshe mambo yao ya ajabu yanayoendelea katika klabu yao, wabadili mifumo ya wachezaji wao na namna wanaposajili wachezaji wao. Benjamin Mkapa mbona atakuwa rafiki yako? Mbona sisi tukienda tunatamba tu Benjamin? Si kala 5 pale pale Benjamin Mkapa. Au kapigwa 5 wapi?
Pale pale. Mimi nimeamua kubadilisha upepo, sio kwamba nimemkimbia. Mimi nimeamua kubadilisha upepo kwa sababu Young Africans muasisi, moja ya waasisi ni Karume mzee wetu. Na yule anatokea Zanzibar. Young Africans tuna mashabiki wengi sana Zanzibar. Na kama unakumbuka tumecheza mechi nyingi sana za kimataifa hapa Tanzania bara. Tukaona kwa sababu sisi tunajua jinsi gani ya kumfanya shabiki ajiassociate na klabu au aifili klabu ni ya kwake. Sawa, ndio maana tukaona safari tumewapa sana burudani watu wa bara. Sasa hivi tuwapelekee watu wa Zanzibar. Huo ni creativity tu, ni ubunifu tu, ni kujali tu. Wao wanasema tumewakimbia. Je, wa Zanzibar hawafurahi? Pemba kule watu hawafurahi? Wanafurahi na wanaona kweli hii Yanga ni ya kwetu. Ndio tulichofanya tuwapeleke kwa, lakini sio kama tumepakimbia Benjamin Mkapa. Si tupakimbia tunani, hatujamdhulumu mtu, hatujala tiketi za bure sisi, hatuna viongozi wa wauni, sijui umeelewa, hatuna wachezaji sisi wa kuokota okota. Tunapakimbia kwa sababu gani? Tuna sababu gani za kukimbia Benjamin Mkapa? Si umeelewa? Benjamin Mkapa ndugu yangu, pale kuna mambo mazito. Yaani lazima uhakikishe mambo yako yamenyooka ndio yenyewe ukupende. Sasa kuna vitu kibao vijakaa sawa kwao.
Dirisha dogo la usajili limefunguliwa rasmi. Simba umesema hawana quality ya wachezaji.
Dirisha halijafunguliwa bana rafiki yangu bana.
Sasa ndio linaenda kufunguliwa hii dirisha dogo ya Baraka.
Linaenda kufunguliwa.
Quality ya wachezaji umeiongelea katika upande wa Simba. Ni mchezaji gani wamuache, nani aingie ili tuione Simba bora, Simba imara?
Yaani kwa mimi ukiniambia ile niione Simba bora, Simba imara, mimi sijawahi kupenda Simba iwe bora au iwe imara.
Hujawahi kupenda.
Sijawahi kutaka wala sijawahi kutamani. Sijui umeelewa, kwa sababu haijawahi kuwa hivyo mbele ya Yanga Afrika. Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaponiuliza wafanye usajili gani ili wawe bora wawe imara, mimi naona unanivuruga tu.
Walichukua mara nne mfululizo. Walichukua mara nne mfululizo.
Wamechukua mara nne mfululizo, si kipindi hicho tunaungaunga mwana. Hali yetu sio nzuri.
Bakuli.
Sijui umeelewa, lakini tulikuwa wamoja tumeshikana. Hivyo hivyo tulikuwa tunatembea. Sasa wao sasa hivi wana tajiri, wana mabosi, wana wawekezaji, wana watu wanawadanganya, sijui Iliza, sijui nini, sijui vikorokoro gani, lakini bado pia mara ya nne mfululizo.
Anawadanganya. Anawadanganya.
Sasa huo ni kama uongo. Iliza iko wapi?
Basi inakuja.
Iliza iko wapi? Inakuja iko wapi? Kwani inatoka wapi hiyo Iliza? Mbinguni.
Kasema inakuja.
Iliza nini mwezi wa 4 sijui wa 5, Iliza inakuja, inakuja rafiki yangu, tunadanganyana tu. Acheni bana.
Wanadanganywa.
Wanadanganywa. Sasa sisi mambo ya kudanganya tujazoea. Kwa mimi siwezi kukwambia eti Simba wamsajili huyu afanye hivi afanye hivi, watajua wao wenyewe. Sisi tunachojua sisi ni Young Africans kuimarisha kikosi chetu kiendelee kuwa bora, tuendelee kuwatesa, kuwakera, kuwaumiza, kuwatia jaka jaka la roho na kama kawaida. Na wanapoendelea kuzingua, sisi tunazidi kufanya vitu vya maana. Sio, umeelewa? Sasa hivi Yanga wana soka skuli. Project Academy ya watoto. Wao wakiendelea kupiga piga makelele, sasa hivi tunaokotesha wachezaji wetu. Wachezaji wa Yanga sasa hivi wana posho, wana mishahara, wana bonus na bado wanaokoteshwa kila mechi.
Wanaokoteshwa uwanjani.
Si umeelewa? Wakiendelea kupiga piga kelele, sisi tunakuja kujenga uwanja.
Si hata wao wanaokotesha kule. Si hata wao wanaokotesha.
Wanaokotesha wapi?
Majaberu jamaa.
Mtu kaokotesha 15,000 mechi nzima. Wewe unaokotesha, hata mimi angekuja nikampa.
Ah, bana
Diarra peke yake juzi kaokota milioni 15.
15
Yule baji anaitwa Bajabeli sijui Jaba kaokota shilingi 15,000.
Majaberu. Majaberu. Kwani ni jambo?
Afu msiige. Ukiamua kuiga jambo liige afu lifanye liwe bora zaidi, sio unaliiga afu unalifanya kwenye udogo.
Sasa vizuri si lazima viigwe.
Unaonekana mieyusho. Sasa anakosea namna ya kuliiga.
Vizuri lazima.
Unaiga watu wanaokoteshwa kweli, wewe unaiga watu wanaokota 15,000 uwanjani.
Kwani ile ni 15,000.
Diarra kabeba begi la kwanza, la pili, la tatu. Khalid Aucho pale alibeba mabegi mawili. Dube alibeba hela mpaka anazikumbatia hivi. Sisi ndo tunajua michezo hiyo. Si umeelewa?
Na hela.
Yaani sisi tunatengeneza rekodi zetu afu tunazivunja wenyewe. Yani tunaamua bwana, tunaamua tunaanzisha mfumo wa kuokotesha wachezaji. Tena ni mashabiki hao, sio sijui Yanga au ni mashabiki wenyewe wanaamua. Wanamuomba semaji, bwana sisi tunataka tuanzishe jambo letu. Sisi tuachie tu tufanye mambo ya kwetu. Basi mechi ikiisha watu wanaokotesha wachezaji. Mchezaji sasa hivi wa Yanga Afrika ukimchukua ukimwambia kati ya mke wako na Yanga unaipenda naye, akwambia naipenda Yanga.
Ah, sio kweli.
Mimi sina kwambia kama unataka kuamini Aziz Ki yupo wapi? Aziz Ki kajivunja kabaki Tanzania kwa ajili ya Yanga. Mimi sina kwambia.
Kumbe alijivunja.
Sasa wewe unaongea nini? Hiyo Yanga Afrika.
Ah,
Yaani Yanga kila mtu anapatamani, Yanga mtu akiondoka anatamani kurudi.
ndio maana tunaona kina Monokoto Ulombe.
Si unaona watu wanahangaika wanatamani kuja. Sasa hebu angalia upande wa pili kule.
Kama hao wale
Wachezaji wanatamani yani mikataba yao iishe waondoke.
wachezaji gani ukatamani mkataba wake uishi?
Wachezaji wote wa Simba. Wote. Hakuna mchezaji ambaye yani wote wanatamani mikataba iishe.
Hata Budo.
Na wengine wanatembea na mikataba kabisa, bwana ikiwezekana kama vipi ni uvunji wavunjie tu mkataba, mimi napataka huku.
Hata Budo. Nani?
Wewe muangalie Shabalala, si mlikuwa mnamuona mpaka kimbaumbau yule kakauka. Muangalie sasa hivi Shabalala. Muda wote ana furaha, anacheza, ana smile, amenenepa. Shabalala sasa hivi ana mashimo ya mwana.
Sasa hivi
Hiyo Yanga Afrika.
ana mashimo?
Sasa ana mashimo ya umu. Sasa nenda kaangalia wachezaji wao.
Yupo mwenye mashimo.
Wewe waone wachezaji wa ile timu wale.
Siwaoni.
Ah bana, tusiambiane hivyo bana, afu wewe unakuwa muongo ujue.
Mimi siwaoni.
Wewe uone ile timu kama Zofu Liali. Wewe uone ile kama tia maji pangu pakavu pale.
Simba ya kimataifa.
Ya kimataifa, mataifa yapi washakula mechi ya pili mfululizo sasa.
Nafasi bado ipo, timu mechi 4.
Nafasi bado ipo, waendelee kuishi kwa kukalili hivyo hivyo.
Uone akifuzu robo finali.
Waendelee kuishi kwa kukalili. Wao walisema kundi jepesi, tukawaambia haina shida, si kundi letu gumu.
Ahmed Ally anakuambia wangekuwa na Waarabu basi hizo wangekuwa wanaongea mengine.
Sasa hizo wanataka Waarabu tena. Sio walisema kundi letu gumu, sisi lako jepesi. Kuna kundi letu limesheheni Waarabu, sasa hivi kundi letu limekuwa jepesi. Hiyo ndo Yanga Afrika. Yaani yoyote mwepesi kwa Yanga Afrika kutana naye wewe. Yaani yoyote. Mimi nilimpiga Simba hapa 5, watu wakasema kajiozea. Akija wengine Simba anatamba. Akija kwangu 5, 3, 2, 1, nambadilishia dozi tu.
Unamwambia nini?
Wewe Faraba tunamuona yule.
Unamuona?
Wewe Faraba tunamchukuliaje? JSK Kabylie, timu ambayo ina mashabiki bora kwenye nchi ya Algeria. JSK Kabylie wale pale. Wamejazana uwanjani wa pale pale. Wale wenye wanatafuta suluhu. Hiyo ndio Yanga Afrika. Yaani ninachokuambia ni hivi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Ndio sahihi.
Huu ni wakati sahihi. Sasa angalia. Viongozi wao wakiwa wanaandamana, viongozi wao wakiwa wanapigana, viongozi wao wakiwa wanatafuta mabodyguard. Sasa hivi viongozi wao mpaka watembee na mabodyguard. Muda huo si viongozi wetu wapo Maka. Engineer Hersi yupo Madina sasa hizi anapiga dua tu.
Madina
Anaiombea Yanga Afrika, anaombea familia yake, anaombea wananchi. Huku watu wanatafuta mabodyguard wa kuwalinda. Eh bwana, engineer analindwa na Mungu tu. Mungu tu. Washampiga sana misumari, lakini kila akipiga wanaona ah, baba ina bounce back inarudi. Kila akipiga baba ina bounce back inarudi. Watu wamemkabidhi Mungu, watu wanaomba dua kila siku. Sio, umeelewa? Hiyo ndio Yanga Afrika na bado tutawatesa. Na angalia hii Yanga hii. Wewe unaiona bora imesheheni. Lakini engineer sasa hivi yuko bize. Yaani akitoka Maka tu, akitoka kule Madina usiku akifika hotelini yuko bize na kuangalia wachezaji. Yaani kuna vyuma vingine. Sasa hivi
vinakuja.
bwana, mimi nakwambiaje? Kama wanaweza waje, sio mbali kutoka Msimbazi kuja hapa Jangwani Twiga. Waje kwa magoti, watembee kwa magoti, waje waombe radhi, waje wachukue madini.
Madini.
Hapa kuna vitu vya kuchukua.
Ng'ombe radhi ya nini tena?
Tunaweza tusiwapata engineer kuwapa madini, tukamuita mzee Msumi tukaambia hebu wasaidie hawa vijana wako. Sababu mzee Msumi anatoa.